Za Jamhuri mwaka huu zilishuhudia uhaba waliohudhuria katika baadhi ya maeneo nchini. Zaidi ya hayo, katika kaunti ya Nyandarua, wananchi walikataa abadan katan kusomewa hotuba ya Rais William Ruto, wakidai kwamba wamehadaiwa na ahadi chungu nzima katika hotuba zilizotangulia kutoka kwa kiongozi wa taifa. Je, sherehe za kitaifa zimepoteza ladha kwa nini?
Katika kaunti ya Nyandarua, vurugu na hali ya sintofahamu ilishuhudiwa katika uwanja wa Injinia kata ndogo ya Kinangop.
Wanakenya Prison wakiongozwa na
Hafla ilikuwa ikiendelea kwa amani huku wananchi wakifurahia na kutumbuizwa na vikundi mbalimbali. Hotuba ya viongozi wa mashinani wakiwemo wawakilishi wa wadi pia ziliendelea bila tatizo lolote.
Bwana Gavana, nataka kutoa changamoto moja sababu juzi wakati uliingia kwa mbunge ulituahidi tukupatie 250 million Sakai zile Njabini.
Ila wakati ambapo kamishna wa kaunti ya Nyandarua Abdirasak Jaldesa alichukua hatamu kusoma hotuba ya Rais William Ruto kama ilivyo desturi, mambo yakatumbukia nyongo. Wananchi walipandwa na mori na ghadhabu na kuviacha viti vyao wakisusia kusikiza hotuba ya Rais Ruto. Juhudi zote za kuwatuliza zikawa kazi bure bilashi, huku wakiimba nyimbo za kuikashifu serikali na Rais William Ruto.
Tukirĩrĩria ũguo tuwe county commissioner witũ nafasi kidogo atuthomere speech.
Jaribio la gavana Moses Kiarie kutuliza umati huu kwa lugha ya mama pia ziligonga mwamba na hatimaye kumwacha kamishna akisoma hotuba bila hadhira lengwa. Ilibidi maafisa wa usalama na wasaidizi wake kumwekea ukingo ili wananchi waliokuwa na ghadhabu wasimfikie alipokuwa akisoma hotuba ya Rais Ruto.
Sisi watu wa Mount Kenya tulipambana na tukaweka mtu anaitwa William Ruto kuwa the President of the Republic of Kenya. Na after doing that, ile tuli expect ni reciprocation.
Aidha, ladha ya tamu chungu ya Jamhuri pia ilishuhudiwa katika kaunti ya Migori baada ya patashika kushuhudiwa wakati vikundi viwili vinavyotofautiana kisiasa vilipatana macho kwa pua katika hafla hiyo iliyofanyika katika shule ya msingi ya Rongo. Sherehe hiyo ambayo ilitarajiwa kuwa ya amani na mshikamano hatimaye ikageuka tukio la vurugu na sintofahamu. Juhudi za gavana wa kaunti hiyo Ochilo Ayacko kutuliza hali zikaangua masikio ya kufa, kamishna wa kaunti akipata muda mgumu kuisoma hotuba ya rais.
There is a time to resist and a time to accept. Jamani, simuache tusome speech ya rais. Simuache tusome speech ya rais. Eh?
Ilibidi polisi kufyatua risasi hewani kuwatawanya vijana waliokuwa wakishikana mashati, wengine wakalazimika kubwaga chini kwenye zulia ili shughuli iendelee.
Ambaye amekuwa akitoka.
Na huko Taita Taveta, wapangaji hafla ya Jamhuri walionekana kuachiwa hafla yao, viti vikionekana bila watu katika uwanja wa Moi kulikoandaliwa shughuli hiyo.
Tafadhali.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika kaunti kadhaa nchini, huku swali kuwa huenda sherehe za kitaifa zinapoteza ladha likiendelea kuibuliwa. David Muthoka, NTV.